Habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media, na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Hata mimi nikapata mshtuko kidogo, nikashangaa kwa maana gani? Hivi ni nabii gani ametoboa pua? Nabii gani amechora tattoo? Nabii gani anasuka rasta? Bwana, hii ni exclusive ya Mtanashati Media na mimi ni Lee. Unaweza kunifollow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee, Facebook page Wins Van Lee, na pia unaweza tembelea kurasa zetu za Mtanashati Media kwa Instagram na pia kwa Facebook page. Hapa kwenye YouTube channel una click kwenye subscription hapo chini ili kuungana nasi ili madrop yote, yes of course, yes kupite. Sawa, anaitwa Lovy Longomba Elias. Bwana, huyu ni nabii. Makubwa madogo ya nafuu. Amezaliwa mwaka 1986 mpaka sasa hivi ana jumla ya miaka 37. Huyu bwana ni mzaliwa wa Nairobi, Kenya huko. Ana kanisa lake linaitwa Revelation Church of Jesus Christ, yani manake kanisa la ufufuo la Yesu Kristo, ambalo kanisa lake lilianzia huko na limebezi huko Los Angeles, California, Marekani. Lakini akaona haiwezekani, amekuja mpaka huku alikozaliwa na hata Afrika Mashariki, hizi nchi especially hapa nchini kwetu Bongo, hapa Tanzania. Bwana, jina lake maarufu kabisa anaitwa Prophet Lovy. Prophet Lovy, Lovy Longomba Elias. Mchungaji Hananja alikuwa na haya ya kusema.
Watu wana hela wenye mambo hayo ya kuiga, mambo ya ulimbukeni hawa. Na mimi nasema watu wakasirike tu, siachi kusema hiyo, watu kanu watakavyosema. Limbukeni hawa watu, limbukeni hawa, wamelitesa sana kanisa hili. Wameyatesa sana makanisa. Limbukeni, wana hela alafu limbukeni, huwezi kuwabadilisha, wana hela. Lakini haistahiki. Kasome kitabu cha Wimbo Ulio Bora na hakihubiriwi kanisani, kinaonekana kama kina matusi, lakini ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa 9, wa 10 na wa 15, Biblia inaonyesha wazi yale mashairi yanaonyesha anayepaswa kujipamba ni mwanamke. Na anavyojipamba anaonyesha wanawake wake, ile thamani ya mwanamke. Anapatiwa avae gold, yani yeye ni wa thamani kuliko gold, unaona, avae nini. Hata anaandika kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Yohana Ufunuo 21:1-4 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imeshapita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Haisemi bwana harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe, yuko wapi? Ndio mambo ya kijinga ujue, kutoka nje ya Biblia. Na kwa sababu hawa wanaokuja kutoka nje na mautamaduni ya ovyo, hatuwajui wametokea wapi, wamelelewa vipi, tunawakaribisha au wanatuharibia. Kwa nini hatuwaambii? Wana hela. Na mimi nimesema hiyo, mmoja akaandika mzee nonsense, mwache aseme tu. Kwa sababu yeye tayari kesha sombwa. Hana mila, hana ufahamu, hana maarifa, anaenda tu. Haiwezekani. Na nilimwambia ndugu mtangazaji, kila nguo ina mahali pake. Tunaenda kwa nani? Mimi leo naitwa Ikulu, nitaenda na bukta kweli na kanda mbili kweli? Na bukta na kanda mbili kwa rais wa nchi, na boxer. Nimevaa boxer kweli? Mungu zaidi ya hiyo. Mungu tunamwendea ni wa heshima kuliko kiongozi wa nchi. Tunahitaji kuvaa kwa heshima. Kazi ya mavazi ni mambo mawili: kupendeza na kusitiri mwili tu. Sasa hata kwenye Biblia ameandika Suleiman kwenye Mithali ile sura ya 7, mtu aliyevaa mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna mavazi ya aina mbalimbali huyu. Mtu unamuona kabisa huyu amevaa kikahaba huyu. Huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa, niliwaambia mimi. Na huwezi ukavaa nini suti ukaendesha guta, haiwezekani. Huwezi ukavaa suti ukaenda kuogelea, haiwezekani. Na huwezi kuitwa kufanya.
Sasa nabii Prophet Lovy bwana ana wafuasi wengi, ana wafuasi wengi mpaka sasa hivi wanaomwamini, wanaomsikiliza, hauwaambii kitu. Umeona bwana, hauwaambii kitu. Sasa mimi kupata hizi info nikashtushwa kidogo, nikashtushwa. Nikashtushwa. Bwana huyu Lovy Elias ameteka kijiji chake. Sasa sijajua kwamba ni nguvu za pesa alizokuwa nazo, kwa sababu pia kuna influence ya pesa kwenye kanisa lake, sawa? Kuna influence ya hela kwenye kanisa lake. Kana kwamba ukiwa muumini wa kanisa lake mambo si haba kidogo.
Mambo yetu yale ya chinchi chinchi unaweza kuyapata kwa urahisi. Umeona? Lakini yeye kama yeye amesema kwamba alitokewa na Yesu Kristo. Jamani, alitokewa na Yesu Kristo kwenye njozi, akamwambia kwamba akahubiri habari na neno mataifa yote, sijui namna gani vipi, mbwembwe nyingi. Umeona? Lakini sasa kama ulivyomsikia mchungaji Hananja kwamba muonekano pia unamdetermine mtu, yani unamtafsiri mtu kama je ni mtu wa namna gani, namna anavyovaa, yani namna anavyotokea kwenye jamii husika. Sasa Lovy Logomba Elias bwana amekuwa akitokea kwenye jamii, yani akitembea akiwa na kodi, yani inamaanisha kwamba akiwa na nguo sio jamani, ancheke kwanza, akiwa na mitupio, yani kwa haraka haraka ukimwona unaweza kusema huyu ni Harmonize, yani msanii fulani hivi, lakini anajiita nabii. Swali, je, ni nabii wa ukweli au nabii wa uongo? Lakini jua mpaka sasa hivi ana wafuasi kede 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 kede. Sijui unanielewa vizuri. Bwana, hii ni exclusive.